Siwaoni tokea nije.
Yaani hapa kuona mpaka wa Mungu. Na naona mpaka mwezi ujao.
Afu baba yao yupo?
Yuko Arusha kikazi.
Ah, ndio maana pia yeye simuonagi na kuona wewe peke yako.
Maisha haya huwezi kaa nyumbani. Hivi kila siku nasahau kukuuliza. Ilikuwaje siku ile nikakukuta kwenye yale mazingira?
Ni historia ndefu sana. Ilikuwa hivi.
Again.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mama, leo tutakula nini?
Chakula chips.
Mwanetu leo anakula chips, si ndio mama?
Sawa.
Eh, anakula chips.
Chakula chips.
Hebu mama naye acheze, si ndio? Kidogo tu. Mama cheza peke yako.
1, I, 1, I,
Ah, tena tunakuja. Aha. Twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6. I, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ah, mama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jamani nimechoka.
Hii kazi ngumu.
Baby, nipe maji ya kunywa bwana. Mchezo ni mgumu. Toto, kumbe mchezo ni mgumu hivi. Bibi yangu nipe maji ya kunywa.
Gando wale Madina, Cerna Cernaɓe wale Madina.
Nashukuru sana.
Vipi mwanangu, shuleni?
Yangu yule, ndio amfanya vizuri kwanza tuje tupige umbea. Najua ana ubuyu. Nikimwona yule, hana ubuyu yule. Ha.
Shoga yangu.
Safi vipi?
Poa za kwako.
Hebu tukae basi tupige mbea. Mshoga wangu ameboeka.
Nimekumisi.
Nimefanya fanya usafi wangu hapa, nimemaliza katakata majani wangu ana Bora nikae ndugu yangu.
Nakula basi, usisahau nakula.
Kula tena usijali.
Au vipi za hapa?
Salama.
Shoga yangu niambie.
Safi vipi?
Poa, nipe habari.
Kuhusu nini tena shoga?
Hivi nikuulize, una habari yoyote kuhusu hii ajali iliyotokea juzi?
Hii ajali ya juzi habari ninayo, lakini sijajua sasa. Ndio maana nilivyokuona kule tu nikajua sasa kuja kuniambia vizuri shoga yangu.
Acha nikupashe shoga yangu. Wajua nini? Wajua ile ajali ilisababishwa nini? Si ndugu yake Freeman ni Freemason.
We.
Si ndio?
Kuniambia Freeman na kakake Freeman ni devil worshiper.
Ndio. Ndio. Hivi wewe na yale magari yote ni ya hivi hivi wewe. Manyumba yote ni hivi hivi.
Maana shangaa naona majumba zuri ili duka haraka haraka, magari, hela.
Tajiri. Umeona eh? Kwani unafikiri magari yale yote ya bure yale? Ndio hivyo shoga yangu, mimi nimekuja kupa habari shoga yangu nikajua hujui.
Asante shoga yangu kwa kunipa kidera.
Ndio hivyo mwa shoga yangu.
Nimeshukuru. Haya vipi sasa, sukae basi nikuandalie chakula ule.
Nipe maji kwanza, nipe maji. Na kiu.
Shoga yangu naye maji tu.
Wewe umetoka mbali mwenzio.
Lakini ndio vizuri utie baraka.
Haya sawa. Italia parapanda. Parapanda Italia parapanda. Parapanda Italia parapanda.
Oh, parapanda.
Parapanda Italia parapanda.
Ona Salome atakuwa amekwisha
Atakuwa amekwisha kuchaguliwa kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
kwenda. Ona shemeji
Atakuwa amekwisha chaguliwa kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
kwenda. Jamani, parapanda, panda,
Parapanda Italia parapanda.
wote parapanda,
Parapanda Italia parapanda.
ona ndugu zetu
Atakuwa amekwisha chaguliwa kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
na kwenda, ona watu wote
Atakuwa amekwisha chaguliwa kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
na kwenda. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana mbinguni, tutaonana,
Haleluya, haleluya,
tutaonana.
mbinguni kwa Baba. Haleluya,
Oh, haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana mbinguni, tutaonana mbinguni, tutaonana.
haleluya, haleluya, mbinguni kwa Baba.
Haleluya, usijali mwanangu.
Huku msibani sijui ni huku au ni huku. Unajua mimi nimepotea sana. Nimetembea mpaka nimetokea maporini. Da, huyu jamaa alonielekeza naye. Mimi itabidi nishike hii. Ngoja. Aise. Bado hajafika bado. Mtoto wa mtu zima kafa.
Waliofariki hapa ni mtu na mkewe.
Kwamba hata wameacha mtoto wao huyu hapa.
Wee, afu ngoja, watu wanshankula.
Sasa masuala ya kula yanakujaje hapa msibani ndugu yangu? Mambo ya msiba lazima tumalize msiba ndio mambo mengine atafuata ndugu yangu.
Jamani, da. Sasa si angekufuata lile jamaa pale, angalia kaa barabara vile. Si ningekufuata lile jamaa pale.
Karibu bwana Mazuri. Mambo mazuri. Nashukuru. Karibu ndugu yangu. Asante. Karibu sana. Asante.
Nashukuru sana kwa kunikabidhi huyu mtoto wa dadangu marehemu, na nawaahidi mimi huyu mtoto nitamlea, nitamuunganisha na watoto wangu, nitamlea pamoja na mke wangu, ama vipi mke wangu?
Ndio mume wangu.
Tutamlea, tutampa elimu na Mungu atamsaidia, maisha yataendelea vizuri. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hiyo jukumu mmechukua mkanikabidhi, kama vile dadangu alisema ambaye ni marehemu.
Asante sana. Kwa hivyo nisiwachoshe, mimi niwaruhusu kwa sababu safari yenu hiyo najua itakuwa ndefu. Kwa hivyo niwaruhusu mwende na tusisauliane jamani, tusisauliane kabisa, at least tuwe tunapigiana simu kujuliana hali jamani.
Kwa hivyo muwe na safari njema na Mungu awalinde katika safari zenu.
Amina. Na nyie mbaki salama.
Sasa
Nimechoka.
sijali.
Nimechoka mami.
Safari.
Nimeshafika. Kazungu. Wow, mwanangu. Marhaba mwanangu. Mzima. Salimia dadi.
Mzima.
Salimia kaka. Karibu mwanangu. Jua ndio uko nyumbani, sawa? Kuwa na amani kabisa. Sawa. Lete mwanangu. Nimechoka tena kuikaa nyumbani. Nyang'anya kama mgeni. Ujiongezi.
Samahani.
Ah.
Mbona umekuchoka eh?
Oi, mimi ndo nimechoka mpaka basi.
Nyumbani. Mimi hapa ndo nyumbani.
Niambie baba. Hujanimisi?
Usichoke mkono nyumbani sawa?
Esther.
Mbe.
Niambie kipenzi.
Poa.
Naona unasapuka tu, uko busy.
Mwenzangu.
Sasa kuna mbea nataka nikupe.
Mbea gani uongoza mjomba?
Sasa nitakwambia uko mbali mbali mwenyewe akitokea pia uko atusikie.
Kumbe
Ah, hebu amia zako. Nikupe kideo. Lakini ni ID. Kama utakuwa msiri wangu.
sitomwambia mtu.
Una uhakika? Sawa. Sasa basi. Kitu kilichopo hapa. Si unajua nataka kwenda chuo. Unaelewa? Lakini sasa mjomba wako kila nikimgusia, he. Yaani kama mbogo, unajua mbogo?
Ina maana hapendi nikienda chuo au nini?
Kwa kweli mimi mpaka sasa hivi yani sijapata jibu mwafaka kwa sababu sijui niseme ndio, sijui niseme sio. Kwa kweli yani mimi
Mkaza mjomba wewe anakuelewa. Mimi nataka kwenda chuo, sitaki kubaki hapa nyumbani.
haya, akija nitamwambia. Alafu akinipa jibu nitakujulisha.
Kweli?
Au tutafanya hivi. Tutasubiri akitoka kazini, akiingia ndani, akila chakula mezani, nitakuita.
Kweli?
Ndio.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi. Naam. Wewe usijali. Wewe kila kitu niachie mimi.
Kwa nitaenda chuo
Utaenda bila, yani bila shida yote.
hivi karibuni?
Sio hivi karibuni. Sema wiki hii.
Wiki hii?
Eh.
Wow!
Eshi wangu.
Mama.
Usijali. Utaenda kipenzi. Sawa. Mimi si ndo mama yako. Basi usijali.
Mwana sendule. Oh, mwana sendule. Mwana sendule. Sendu mwana sendule. Mwana sendule. Sendu mwana sendule. Mwana sendule. Sendu mwana sendule. Mwana sendule.
Jay.
Oh, sendule. Mwana sendule.
Jay.
Oh, sendule.
We Jay.
Naam boss.
Unisikii au dharau?
Alikuwa sikusikii boss. Naam boss.
Vipi?
Safi.
Mambo.
Poa.
Mimi nimekuita karibu mara tatu alafu uitiki kwa wakati.
Amna, sijasikia boss.
Shida nini? Dharau au?
Amna, sijasikia.
Wewe.
Sijasikia boss.
Wewe.
Sijasikia maana nilikuwa na kikasi changu pale. Nilikuwa nimeinama, sijakusikia boss.
Kazi gani hiyo ambayo kila siku nikikuitaga unakosa?
Nilikuwa kule uwani.
Mara tatu.
Amna, sijasikia boss, nilikuwa uwani.
Basi tuachane na hayo, sikia nikwambie.
Naam boss.
Unajua nini?
Ha?
Njoo pembeni.
Niambie boss.
Hizi unajua maana yake?
Hizi? Ndio najua.
Kweli.
Ndio najua maana.
Hizi?
Ndio najua maana yake.
Kweli?
Eh.
Sasa sikia nikwambie. Naomba nipe hiyo kamba kwanza. Sikia nikwambie.
No.
Unajua nini? Mimi nimetokea kukupenda sana.
Napenda mimi?
Na pia kama hautojali, nipo tayari kuongeza mshahara. Ila
Bosi akijua bosi, nahofia akijua bosi nitakosa kazi. Ha?
huyo bosi wako, mimi pia bosi wako. Wewe, yeye, wote wafanya kazi moja. Sawa? Kwa hiyo mimi ndo nina maamuzi. Nikisema J leo unatoka, unatoka. Nikisema J leo uko hapa, basi utabaki. So, chagua hicho. Ukubali kunipenda mimi, nikuongeze mshahara. Au ukubali kukataa kuwa na mimi, yaani nakutoa sasa hivi na hakuna utakachoambulia. Chagua.
Sawa bosi, lakini tuwe makini sababu namuogopa bosi.
Basi usijali. Sasa nikwambie kitu?
Naam.
Subiri. Nikwambie kitu?
Ndio, niambie bwana.
Fumba macho. Mikono miwili. Kila saa moja utapokeaje? Basi fumba mmoja. Surprise. Fumbua.
Wow! Ni yangu hii.
Ndio.
Ah. Kwa hata hichi kisosadu.
Hiki ngoja nikuonyeshe pa kufanya. Hapo sehemu yake.
Lakini kina mtandao kile. Hii ina mtandao kweli?
Achana nayo. Sio mtandao tu. Kila kitu. Sasa sikia nikwambie. Hiyo simu nimenunua baada ya kila nikikupigia upatikane. Na mimi sipendagi naona kupigia upatikane, naumiaga sana, sawa? Kwa hiyo hiyo simu kuanzia sasa hivi ni ya kwako.
Ndio.
Endapo kwa hiyo mzee baba akigundua chochote kuhusu simu, utamwambia simu ni ya kwako wewe na umenunua kwa mshahara wako wewe. Sawa? Sawa?
Sawa sawa, nimekusikia wewe.
Sijui umenielewa.
Nimekuelewa wewe.
Basi sawa baby. Nenda kazini.
Sawa.
Baadaye.
Ah.
Yay!
Naam.
Allah, kumbe uko hapo.
Ndio bosi.
Njoo. Nisubiri hapo. Jay.
Naam.
Chukua. Cheza kidogo, naona umepoa sana.
Naam.
Bwana Jay.
Naam.
Niambie.
Safi. Niko poa. Bila shaka ukinipa nakunywa.
Maana sijaweka hata soda kwa.
Hamna, maji hamna shida. Nitashukuru.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante.
Mbona nywele zimeingia ingia kidogo kwenye maua?
Huko kwenye maua huko. Fanya kazi kubwa sana.
Sasa
Naam.
nilichokuitia hapa unajua kitu gani? Nataka tufanye kitu kimoja. Sasa baba, nenda pale chumbani mara moja. Nenda na game lako. Nitakuita. Sawa? Umekasirika? Anaenda mwanangu. Naongea na mgeni sasa hivi nakuja. Sasa sio namtoa mtoto. Kuna mtoto pale. Sije akaona akaja akamwambia dadi.
Mzuri zaidi huo. Ah, kuku mzuri sana.
Yaani, sijui nikwambieje.
Ah, wewe ongea tu.
Nakupenda sana.
Ah. Ukisema unanipenda mimi nisemeje?
Chochote unachotaka sema.
Eh? Mimi nimekupenda pia.
Na ndio maana nimekubalia.
Eh, yaani hapa natamani tungekuwa hata angani.
Haraka haraka. Tunapaa tena.
Tupae angani.
Usijali, tutakata tiketi ya ndege tutasafiri.
Ah.
Tutaenda kuangalia movie, tuongee na Shah Rukh Khan.
Wapi tena? Wapi tena? India huko.
India.
Ah.
Fanya hivi. Mzee baba haja kukute. Hey, kitaumana.
Ah. Mimi nimejipanga kidogo lakini hata kama namuogopa tafanyaje sasa?
Ha! Mke wangu. Ujinga gani unafanya mfanyakazi wewe? Tulia wewe, tulia hivyo, rudi hapa. Rudi hapa.
Samahani boss.
Tulia, rudi hapa. Kaa.
Samahani boss.
Endeleeni, tulia, amka. Kaa.
Samahani boss.
Kaa. Haya, endeleeni. Vitu gani unafanya na mfanyakazi mke wangu? Eh?
Samahani mume wangu.
Kaa hapo, kaa hapo.
Sio.
Kaa. Haya, endelea. Endelea na hiyo.
Huyu sio mwanamume wangu mimi, sio mtu wangu huyu.
Endelea. Endelea naye, endelea. Sio mtu wako mnafanya vitu gani mnakisiana kwa kiti hapa? Kaa, endelea. Endelea.
Ngoja nikwambie mume wangu. Huyu kuna mtu amenituma ana maongezi naye, mimi nilikuwa sijui chochote.
Kaeni hapo, kaa. Nakwambia kaa. Kaa hapo. Utaniambia ujinga gani unafanya? Unafanya kufanya hapa eh? Utaniambia kaa hapo, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Tulia. Tulia hapo hapo. Yuko wapi huyo mkumbavu? Yuko wapi? Yuko wapi?
Amekimbia.
Kaenda wapi? Ah, kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo.
Hapana mume wangu, usiniue.
Kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo. Mlikuwa mnafanya nini? Ah, nielezee.
Amna.
Mlikuwa mnaongea nini? Mlikuwa mnafanya nini hapo? Kwani sijaona mimi? Tulia hapo hapo.
Mume wangu usinifanyie hivyo.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo wewe. Mimi nimechoka na nyinyi. Njoo hapa. Chukua mzigo wako, chukua nguo zako sasa hivi, ondoka, sitaki kukuona.
Hapana mume wangu, usinifanyie hivyo please.
Fuata kisani yako huko. Nimekwambia toka hapa, sio kiatu wewe. Usije kufanya kitu kibaya wewe. Toka hapa wewe sasa hivi. Toka hapa.
Sio mume wangu yule, sina habari naye.
Mjomba, mbona kisu hiki?
Huyu anajua kumbavu wake anafanya hapa. Toka, simtaki, simtaki, simtaki hapa.
Esther, mwambie ukweli mjomba wako.
Toka, toka, toka.
Ananihukumu kwa vitu mimi sijafanya.
Amfuate, amfuate mkumbavu wake huko.
Sio mtu wangu huyo.
Toka, toka.
Mwache mjomba, msamehe mjomba.
Nakwambia rudi.
Nimechoka.
Ah, toka.
Kwa hiyo mimi nakwambia vyote, sio mtu wangu, sio mwanamume wangu, bado unaanza kunigomesha.
Eh, ni wakoko, mlikuwa mnafanya nini? Toka, sikutaki.
Basi sawa, ni mume wangu.
Chukua vitu vyako haya, toka.
Sawa, kwani una kasoro gani mpaka nikaacha kuwa naye?
Haya kama haya, chukua mzigo wako ondoka.
Basi nipe niondoke.
Eh, kama na kasoro, kama na kasoro.
Mjomba, mkaza mjomba, usiende.
Hapana mwanangu, hapana.
Achana naye, achana naye, achana naye, achana naye aondoke.
Usiende. Usiende.
Achana naye aondoke. Sasa na kasoro mimi.
Usiende.
Toka, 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 chukua mzigo wako, toka, toka, toka. Chukua nguo zako enda. Toka, toka na wewe, wewe, nenda, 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 chukua, chukua mzigo wako.
Usiende. Mkaza mjomba, usiende.
Nimekwambia acha. Wewe, takupiga wewe. Kuna makofi hapa. Chukua begi lako, ondoka, ondoka.
Usiende.
Esther, sikia nikwambie.
Rudi, rudi huko. Rudi kwa chana huyu. Toka. Rudi kwa chukua.
Sikia, hata kama ni mtoto wa dadako, hata mimi nimemlea, nimekabidhiwa pia na shemeji.
Toka, toka. Chukua. Huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu.
Sawa?
Haya, umekabidhiwa kama nani wewe? Mimi ndio kichwa ya nyumba, mimi ndio kichwa ya nyumba.
Eh, na mimi nimekabidhiwa.
Chukua.
Kwa hiyo naondoka ndio, lakini nakwambiaje?
Chukua mzigo. Chukua.
Esther, ukitaka kuja nifuate, sawa?
Toka basi. Toka, nakwambia utoke, ona.
Nitakupata wapi mkaza mjomba?
Toka. Toka, achana naye.
Nipigie simu.
Shika.
Acha nabeba mwenyewe, najimudu kujibebea.
Nenda, beba, beba, nenda. Nenda.
Kwa lazima unibebee.
Rudi kule wewe, rudi kule.
Nilikuvumilia tu hiyo basi, lakini wala sina upendo na wewe.
Haya, haya, pia mimi nimekuchoka.
Ndio jiulize una kasoro gani mpaka nikakuachia mwenye hela zako nikapata mkata majani.
Toka. Kama mkata majani umempenda, kakaa na mkata majani huko, kwenda nakwambia toka.
Kwenda huko. Eh, nampenda roho yangu, achana na mimi.
Rudi huko, rudi huko mwana.
Kwenda huko.
Chana. Toka.
Achana na mimi.
Kwenda. Sio karudi hapa. Kwenda.
Utajua mwenyewe.
Toka. Rudi mwanangu. Haya, nenda. Mfuate huyo.
Nampenda.
Haya, kampende huko kwa Sawa sawa.
Ndio.
Haya. Rudi mwanangu. Chana huko.
Xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Yu mwema Bwana, yu mwema kwangu, yu mwema Bwana, yu hai. Yu mwema, mdoli wangu. City ya baby.
Yu mwema.
Anko.
Yes, uncle.
Ah, mbona kuita, mbona unafanyaje?
Nilikuwa nafanya usafi.
Haya, pole kwa kuchoka.
Asante uncle.
Ah, kweli kuna jezi kumefanya usafi vizuri. Unapenda yako mjomba wangu wewe.
Kweli?
Ah. Mjomba, na surprise yako nimekuletea.
Eh? Surprise gani?
Nataka uijue. Kama unataka kuijua, huyu mbona wanuna? Surprise mjomba.
Wow!
Surprise.
Uncle!
Mjomba nakupenda sana. Sawa. Wewe mzuri eh?
Wow, mzuri.
Mzuri eh?
Yeah.
Mjomba umeanza kuwa.
Hmm?
Umeanza kuwa mjomba.
Kama mdoli.
Eh, ndio maana nikakuletea mdoli mkubwa sasa.
Wow. I love this. Wow.
Sawa mjomba. Endelea na mambo yako eh? Sawa sawa, wakati mwema mjomba.
Asante uncle.
Haya, karibu mjomba wangu.
Wow. Hapa kazi leo hazifanyiki. Kwa mdoli huyu. Oh. Acha niende ndani.
Nastuka jamani. Mjomba nastuka, shtukua. Sasa mjomba wangu ananiogopa, njoo. Mama anaruka, mimi ndo mtu waje.
Mjomba umenishtua.
Nakushtua kwa nini mjomba?
Sio umenishtua kwa ghafla, sikutegemea.
Ah. Samahani lakini mjomba. Ila mjomba, nikwambie kitu. Nishakupenda mjomba wangu.
Sasa mbona unanishika mjomba?
Mjomba, natakiwa nikwambie mambo ya maana.
Si tunaongea tu, kwani lazima unishike?
Nakwambia ni mjomba wangu, mbona wewe umekuwa na mambo mengi hivi? Njoo nikwambie kitu. Yaani huelewi mjomba. Mjomba, nikwambie kitu. Usikasirike lakini sawa. Mjomba, nishakupenda mjomba wangu. Sawa? Nishakupenda, nikubalie tu, utakaa vizuri, nitakupeleka chuo mjomba wangu.
Sasa mjomba utanipendaje wakati mjomba ni kama mama?
Mjomba usijali, mjomba usijali, itakuwa ni siri yetu. Mjomba umenielewa? Nielewa kwa nini? Nimekwambia kuna kitu nimekuandalia, kitu kizuri ukijui. Wewe nikubalie, alafu itakuwa ni siri yetu. Si nimeshakueleza ukweli? Sawa mjomba wangu? Nimekuacha ufikirie hilo neno basi, sawa? Nakupa muda. Kirudi utakuja unielezee, sawa? Mjomba usinune. Fikiria, nikirudi utanielezea mjomba.
Kumbe mkaza mjomba alikuwa ataondoka alafu nipitie maisha haya. Maisha gani haya? Yaani hadi nishamisi mkaza mjomba wangu, nitamtafuta wapi mimi? Namba yenyewe hakuniachia. Ai, Mungu wangu. Hivi nitafanya nini sasa? Ai.
Wa Dadija.
Pole sana mdogo wangu. Yaani hao ndio walikukuta siku ile. Mjomba wako kabisa. Hivi azaliwa na mamako kabisa?
Kabisa, tumbo moja.
Okay.
Guddi masa guddee jëri mën a konto.